بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1444, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kikao kilichopita tulizungumzia muqaddimatu nuzul alwahyi, vitangulizi kabla ya kuanza kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahyi. Na kuanzia kikao cha leo insha Allah tutaanza kuzungumzia al-ahdathu min nuzul al-wahyi ila al-hijrati, matukio katika sera kuanzia kuanza kuteremshiwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufanya hijra kuelekea Madina. لما تكامل للنبي صلى الله عليه وسلم 40 سنة وخرج إلى حراء كما كان يخرج في شهر رمضان، alipokamilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake miaka 40, akatoka kwenda katika pango la Hira kama tulivyotaja katika kikao cha jana, kuwa alikuwa kila mwezi wa Ramadhan akitoka akienda Ghar Hira akikaa peke yake. Katika hali kama hii atahu Jibril alayhi salam biamri Allah azza wa jalla وبعثه سبحانه وتعالى رحمة للعالمين وكافة للناس بشيرا ونذيرا. Akajiliwa akiwa Ghar Hira na Jibril alayhi salam kwa amri yake Allah azza wa jalla, ikawa ndiyo anza kutumilizwa yule ambaye ni rehma kwa walimwengu wote, tena ametumilizwa kwa watu wote kuwabashiria watu wa kheri pepo na kuwaonya wenye kumaasi Allah kutokamana na adhabu. روى الإمام البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم ل40 سنة. ابن عباس رضي الله عنهما katika Bukhari akieleza kwa kifupi umri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia kupewa utume, asema alipewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Famakatha bimakkah 13 sanatan yuha ilayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia Makka miaka 13, alitiwa wahi. Thumma umira bilhijrati, baada ya miaka 13 akaamrishwa kufanya hijra. Fahajara 10 sinin, akagura Makka akaenda akakaa Madina miaka 10. Wamata wa huwa ibn 63, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki akiwa na umri wa miaka 63 alayhi salatu wassalam. Kwa alitumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile aliposhuka Jibril kumpa habari za kuwa yeye ni mtume wa Allah, kana dhalika yawm al-ithnain as-sabi'a ashar min Ramadhan, ilikuwa ni siku ya Jumatatu tarehe 17 mwezi wa Ramadhani. Jibril ashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili haya katika Quran, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. وروى الإمام مسلم في صحيحه عن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال: فيه ولدت وفيه أنزل علي. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu Jumatatu, sababu alikuwa akifunga Jumatatu, akasema ndiyo siku niliyozaliwa na ndiyo siku ambayo nimeteremshiwa wahi mwanzo kabisa. Na hapa tutarudi katika kueleza lile tukio la kuteremshiwa wahi mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Tumsikilize Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha akitupokelea hiki kisa cha kuanza kuletewa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qalat radhiyallahu anha, Aisha radhiyallahu anha sema: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصالحة في النوم. Na haya tuliyazungumza katika kikao kilichopita, kuwa mwanzo alipoanziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuletewa wahi, alianziwa na ndoto za kweli, ndoto nzuri za kweli. Anapolala akiota ndoto, fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaq as-subh, ikawa haoti ndoto isipokuwa siku ya pili huiona kama mwanga wa asubuhi, yani huiona vile vile alivyoota. Hatta jaahu alhaq wa huwa fi ghari Hira, mpaka ilipomjilia haki. Imeitwa haki li'annahu wahyun min Allah azza wa jalla, sababu ni wahi unaotoka kwa Allah azza wa jalla. Asema wa huwa fi ghari Hira, akiwa katika pango la Hira. Fajaahu almalaku faqala, akamjilia malaika ambaye ni Jibril alayhi salam, akamwambia iqra, soma. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma ana biqari, ay ma uhsinu alqira'ata, mimi sijui kusoma. So Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ummiyun, hajui kusoma wala kuandika. Wala kuna nakala moja niliona ya sambazo kuwa si maana yake ummia hajui kusoma wala kuandika, alikuwa yajua kusoma ajua kuandika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hajui kusoma wala kuandika, na hii ni kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana katika hikma hii aliyoitaja Allah katika sura Al-Ankabut, wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminik idhan lartaba almubtilun, haukuwa wewe ukisoma kitabu chochote kabla hii Quran, maana ulikuwa hujui kusoma. Wala takhutuhu biyaminik, wala huwezi kuandika kwa mkono wako wa kuume, bimaana alikuwa haandiki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Idhan lartaba almubtilun, watu wa batil wangezidi kukitia shaka hiki kitabu kuwa yule bwana ajua kuandika, ajua kusoma, amekitunga yeye. Hasemeni hajui kuandika, hajui kusoma, amekuja na kitabu hiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muna lipi lingine la kusema? Na huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa akasema yeye mwenyewe, ma ana biqari, ay la uhsinu alqiraa, mimi sijui kusoma. Qala sallallahu alaihi wasallam, fa akhadhani faghattani, ay asarani asran shadidan, Hatta wajadtu minhu almashaqqa faakhadhani faghattani hatta balagha minni aljahdu thumma arsalani, akanishika yule malaika akanifinya akanikamua mpaka nikasikia mashaka dhiki, kisha akaniachilia. Faqala iqra, akamwambia tena soma. Qala ma ana biqari, Mtume sallallahu qultu ma ana biqari'in, mimi sijui kusoma. Faakhadhani faghattani athaniya hatta balagha minni aljahdu thumma arsalani, mara ya pili akanikamata akanikamua mpaka nikasikia siwezi tena, kisha akaniwacha. Faqala iqra, akamwambia mara ya tatu soma. Mtu anaweza kusema sasa hikma yake nini? Mbona yakamuliwa akiwachwa, akamuliwa akamuliwa, sasa ndo kuna nini yani? Mtu anaweza kuuliza mbona yakamuliwa kamuliwa awachwa, akamuliwa awachwa. Na ndio wale wasiofahamu hikma hawa makhurafi hawa, kuna baadhi ya makhurafi wakisomesha watoto wakifika suratul Alaq, iqra abiba kikoto, iqra kisha tumeankamuliwa, si ndio upumbavu? Wewe ulikuwa huelewi kwa nini wafanywa vile. Nani aliyekuambia kwa ikifika iqra mchape yule mtoto? Wamdhulumu tu, wallahi wamdhulumu. Wewe uliona sahaba gani ati Mtume sallam akifika kumsomesha iqra alikuwa akimpiga mindi kamuliwa, sasa chukua wewe hii piga? Huu sasa ni ujinga. Kuna hikma ambao wanaoviona kwa nini alikuwa Jibril akimfanyia hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini? Kuna faida gani? Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika Fathul Bari asema wal hikmatu fi hadha al-ghatt, hikma ya Jibril kumkamua Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama ile ambapo ndiyo mwanzo wa teremshiwa wahi, liidhari shidda, ili amuonyeshe kuwa hili jambo tunalokupa lina uzito sana, usione jambo dogo. Kuona huu uzito tunaokufanyia huu, utapata mashaka makubwa kwa hii risala unaoibeba, utasumbuliwa sana, utapigwa vita, kuna dhiki itakuja mbele yako. Waljiddi fil amri, kadhalika kumtanabaisha kuwa hili jambo si jambo la mchezo, ni jambo ambalo lataka ulichukulie na kulisimamia kisawasawa. Tambihan ala thiqali alqawli alladhi sayulqa ilayhi, ni kama Jibril ampa tambihi kuwa yale maneno utakayowekewa ni mazito mno, si maneno mepesi. Falamma dhahara annahu sabara ala dhalika ulqiya ilayhi, alipomuona aweza kusubiri mara ya tatu amfinya aweza kusubiri, akajua sasa huyu yuweza kubeba huu mzigo. Asasikiliza mara ya tatu alipomwacha mara ya pili, faqala iqra faqultu ma ana biqari'in faakhadhani faghattani athalitha thumma arsalani, mara ya tatu akanichukua akanifinya kisha akaniwacha, kisha faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq khalaqa al-insana min 'alaq iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Bas paka hapo. Kisha Jibril akaondoka. Aisha asema radhiyallahu anha, faraja'a biha ay bil ayat, faraja'a biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjufu fuaduhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashuka kutoka Ghar Hira mbio kwenda nyumbani, huku moyo wake wapiga na hofu kwa yale aliyoyaona. Fadakhala ala Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, akaingia kwa Ummu almu'minin Khadija binti Khuwailid mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaingia kwa mke wake. Faqala zammiluni zammiluni, ay ghattuni bithiyab walufuni biha, hebu nifunikeni. Kwa ile hofu alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kufunikwa. Fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw'u, wakamfunika mpaka ile fadhaiko likamuondokea akatulia. Faqala li Khadijata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khadija, wa akhbaraha al-khabar, akamfikishia habari akamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimejiogopea nafsi yangu. Wanawavyuoni wana kauli mbalimbali amezitaja Ibn Hajar kuwa alijiogopea kitu gani, lakini akataja kuwa kauli iliyo aula zaidi na usawa huwa almautu min shiddati ar-ru'bi au al-marad, amejiogopea mauti haswa kwa ile hofu alikuwa nayo ama kupatwa na maradhi. Laqad khashitu ala nafsi. Faqalat Khadijatu, Khadija radhiyallahu anha kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada. Khadija akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo hivyo, wallahi Allah hawezi kukutweza wala kukuingiza wewe katika khazai abadan. Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Zadul Ma'ad akieleza maneno haya mazuri aliyoyatamka Khadija radhiyallahu anha kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema unzur, hebu tizama, kaifa istadallat radhiyallahu anha bima fihi sallallahu alaihi wasallam min as-sifat al-fadila wal akhlaq wash-shiyam ala anna man kana kadhalika la yukhza abadan. Tizama namna gani Khadija, na hapa tutataja zile sifa nzuri nzuri alizomsifu nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatoa istidlal kwa zile sifa nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia nzuri alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa mtu aliye namna hii hawezi Allah subhanahu wa ta'ala kumtia katika balaa akawa ni mwenye kumtweza na kumdharau, haiwezekani. Fa'alimat radhiyallahu anha bikamali aqliha wa fitratiha, akajua kwa ukamilifu wa akili yake na maumbile yake, anna al-a'mal as-salihah, kuwa amali njema, wal akhlaq al-fadilata washiyam ash-sharifa, na akhlaq nzuri, mtu akiwa na sifa tukufu, tunasibu ashkaluha min karamati llahi wa ta'yidihi wa ihsanihi, wala tunasibu al-khizyu wal khudlan. Hizi tabia njema na sifa nzuri hizi zalingana na Allah kumpa kheri yule mja, kumkirimu yule mja, kumfanyia wema yule mja, wala hazilingani na Allah kumdhalilisha yule mja, bali ni kinyume chake. Kisha akasema faman rakkabahu Allahu ala ahsani as-sifati wa ahsani al-akhlaqi wal a'mal inma yaliqu bihi madha karamatuhu wa itmamu ni'matihi alayhi. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa sifa nzuri na tabia nzuri na matendo mema, kinacholingana na yeye ni Allah amkirimu na atimize neema yake kwake yeye. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia Khadija haya maneno, akamwambia kalla wallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim, wewe uunganisha kizazi bwana, waishi na watu wako vizuri, watahmilu alkal, na yaingia katika kubeba uzito ni kule kuwasaidia madhaifu, kuwasaidia mayatima. Alikuwa Mtume salama akiwasaidia wenye uzito. Watuksibu almadum, na pia awapa watu kile ambacho hawakipati kwa yoyote isipokuwa kwake yeye. Kadhalika wengine wakaeleza kuwa tuksibu almal alazim alladhi ya'jazu anhu ghayruka, wakusanya mali nyingi katika biashara ambayo hakuna mtu anayeweza kufanya biashara kama unaofanya wewe. Kisha thumma tajudu bihi fi wujuhi alkhairi wa babi almakarim, kisha ile mali ukikusanya waitoa katika njia za khairi. Hii ni katika sifa nzuri. Watuqri dhaifa, na wewe wakirimu wageni. Watuinu ala nawaibi alhaqi, na wasaidia watu panapotokea matukio, kama kumetokea jambo wahitajika wasaidia. فانطلقت به خديجة حتى أتت ورقة بن نوفل ابن أسد ابن عبد العزى ابن عم خديجة رضي الله عنها. خديجة Allah subhanahu wa ta'ala alimpa akili sana kwa yale aliyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamchukua akampeleka Kwa Waraqa ibn Nawfal. Na huyu alikuwa ni mtoto wa ammi yake tu Khadija radhiyallahu anha. Wa kana mra'an tanassara fil jahiliya. Bado tuendelea na maelezo ya nani? Aisha. Huyu bwana Waraqa alikuwa ni mtu alifuata dini ya unasara wakati wa jahiliya. Bimaana hakuwa na makureish katika kuabudu masanamu, na yeye alikuwa katika dini ya manasara. Wa kana yaktubu alkitaba alibrani fayaktubu min alinjili bilibraniyati ma shaa Allahu an yaktuba. Na huyu bwana katika ujana wake alikuwa akiandika lugha ya Kiyahudi al-Ibrania, Hebrew ile, akiandika, amesoma akiandika Biblia kwa mkono wake. Wakana shaykhan kabiran qad amiya, na wakati huo alikuwa shakuwa mtu mzima mzee mpaka amekosa macho, amekuwa mtu mzima mpaka amepofuka macho. Faqalat lahu Khadija, Khadija akamwambia Waraqa, ya ibn ammi isma' min ibni akhika, ewe mtoto wa ammi yangu, hebu msikilize mtoto wa ndugu yako huyo asemaje. Na hapa akisema hivi haimaanishi kuwa yeye kuna uhusiano na Mtume sallam wa kinasaba kuwa ni ammi yake kweli. Hii ni lugha ya adabu walikuwa wakiitumia Waarabu. Msikilize mtoto wa ndugu yako asemaje, sababu ni mtu mzima. Faqala lahu Waraqatu ya ibn akhi madha tara, ewe kijana wa ndugu yangu, kwani wewe waona nini? Kitu gani kilichokupata? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma raa, Mtume sallam akamweleza yote yaliyompata. Faqala lahu Waraqatu hadha an-namus alladhi nazala ala Musa. An-namus aslu sahib as-sirr, sababu ateremka na wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akimkusudia nani? Jibril. Huyu ndiye yule malaika alikuwa akishuka kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Ya laitani fiha jadha'an, ya laiti wakati wewe watumilizwa na huu wahi ningelikuwa mimi na nguvu zangu. Aljadha asli yake huwa as-saghiru min al-bahaim, ni mnyama mdogo aitwa jadha. Kaannahu tamanna an yakuna inda dhuhuri ad-da'wati ila al-islam shaban liyakuna amkana linasrihi, ni kama alitamani ile da'wa ya Uislamu inapodhihiri angelikuwa yeye ni kijana ili apate kumnusuru nani? Kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia, na haya maneno jana tuliyagusia kidogo, laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, ya laiti nitakuwa hai watu wako watakapokutoa katika huu mji wa Makka, wakuondoe wakufukuze hapo. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangazwa na maneno yale akasema, awa mukhrijiyahum, hao watu wangu watanifukuza hapa na kuniondoa ndani ya mji wa Makka. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema maneno haya? Kwa nini yani waniondoe? Kwa sababu hakuna sababu inayowapelekea wao kumuondoa yeye katika mji wa Makka, kwa tabia nzuri alizokuwa nazo na muamala mzuri aliyokuwa nao, kama alivyosifiwa na nani? Na Khadija radhiallahu anha. Kwa nini basi wamfukuze? Na kadhalika alikuwa shangaa, mimi si mmetumilizwa na kheri, kwa nini waikatae hiyo kheri? Wasiamini wakawa katika njia ya sawa, wanifukuze na ni kheri hii? Kwa hiyo akauliza ili swali, awa mukhrijiyahum. Na hivi ndivyo inavyokuwa kila anayesimama na msimamo huu wa sawa sawa. Waraqa akamwambia, qala na'am, wewe utafukuzwa hapa, utafukuzwa. Lam yati rajulun qattu bimithli ma jita bihi illa udi, hata kuja mtu yoyote na mfano wa kile ulichokuja nacho wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Konye msishangae na uadui wanaofanya ahlul bid'ah dhidi ya ahlus sunna, kwa sababu wamesimama katika kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na popote pale ukisimama na msimamo wa kisawasawa aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Lazima utafanyiwa uadui. Si kuwa wautafuta, ndivyo ilivyo. Watu hawapendi kuambiwa kweli, hawaipendi haki, hawataki kuisikia haki. Wameishi na mambo wameyazoea, wewe waje kuambia leo hili halifai, haya makosa, fanyeni hivi ndio sawa. Utabandikwa kila aina ya majina. Inshallah wale maadui wa kutukane kila aina ya matusi, ataonekana wana adabu wale, wanazungumza naye vizuri. Wewe uzungumze haki, utaambiwa huyu kila siku atukana watu, huyu kazi yake yeye kutukana watu tu. Unaona, hawana hikma bwana wale katika da'wa. Hikma iko wapi kwenye da'wa? Pale wanapoambiwa hii ni shirk, hii ni bid'a, jiepushe nayo, hii ndiyo sunna, hii ndiyo tauhid, ifuate. Wewe una hikma wewe. Hikma ndiyo huko kuanza na tauhid. Allah alipomsifu mja wake Luqman asema nini? Walaqad atayna Luqmana alhikmata, tumempa Luqman, hakika tumempa Luqman hikma. Na katika hikma ya Luqman ni kuwa alipokuwa amuhusia mtoto wake alianza na nini? Ya bunayya la tushrik billah. Kwa hikma katika da'wa ni uanze na tauhid. Hii ndio hikma aliyosifiwa nayo nani? Luqman. Allah akamsifu kwa amempa hikma, kwa sababu kitu cha kwanza alicholingania ni tauhid. Ukienda ukifanya da'wa kinyume na hivi, kinyume na kuanza kulingania katika tauhid, wewe huna hikma. Hata ukajifanya una hikma. Watu wanzoea hikma ni mtu kujipendekeza kwao. Mtu akijipendekeza, oh yule bwana ana hikma yule, haimaanishi. Hikma ni kuweka upole mahala pake na kuweka ukali mahala pake. Na ndio maana utashangaa huyu Musa alayhi salatu wassalam ambaye Allah amtumiza kwa Firaun, amwambia nini? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Nenda wewe na ndugu yako kamwambieni Firaun maneno laini. Aende kwa Firaun akamwambia maneno laini, lakini aliporudi akawakuta Banu Israili waabudu kindama. Wa kwanza aliyemfuata nani? Ha? Mwajua wa kwanza aliyemfuata nani? Anamfuata nani? Sisikii. Samiri? Ah, umenoa. Umekosa. Ha? Amemfuata Harun ndugu yake ambaye ni mtume. Fa akhadha bi ra'sihi yajruhu ilayhi, kamshika ndevu na kichwa amburuza ndugu yake mtume. Ah, hana hikma Musa. Firaun mkwenda kuzungumza naye maneno laini, ndugu yako wamshika ndevu na kichwa wamburuza. Mpaka Harun amwambia yabna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, mpaka kusema fala tushmit bi al-a'da, maadui zetu watafurahi wakiona vile wanavyonifanya. Lakini Musa alikuwa na ghera na tauhid. Kwa nini mimi mmekuacha hapa usimamie jambo langu kisha wawaacha? Mpaka alipojieleza, innal qauma istad'afuni wakadu yaqtulunani, hawa watu mimi niliwaambia lakini hawakunisikiliza, wakanifanya mimi ni mtu dhaifu kidogo, walikuwa waniue hao, lakini walikuwa wakimuogopa Musa. So Musa alikuwa na kuwa katika da'wa. Watu wako tofauti, watu wako tofauti. Musa alayhi salatu wassalam walikuwa wakimuogopa, hawawezi kumwambia yale maneno aliyomwambia nani? Harun, sababu ya kuwa aliyokuwa nayo. Na ndio maana akawa katika ulul azm. Na haya hivi alivyokuwa Musa alayhi salatu wassalam ni amri kutoka kwa Allah subhanahu, fakhudhha biquwwatin wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha. Na kweli akashikamana na msimamo wake sawa sawa. Kwa hiyo yoyote atakayekuja na mfano wa yale aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanyiwa uadui na kejeli na kila aina ya maneno atapewa ya utara utara na nini, atasukumwa na ataitwa hivi ataitwa vile. Nyi angalieni, nitawapeni mfano. Hawa khurafiyun, ubadul qubur, ashabu tubul, hawa watu wa vijitwari hawa. Mtu aliyesoma kiasi tu akikaa akimsikiliza, ah, huyu mbona azungumza upuzi huu? Sasa maneno, mbona maneno ya kipuzi azungumza? Lakini baina yao yaitwa nani? Baina yao muita nani? Al-allama.
Mashaallah al-allama fulan, huu ndio baqiyatul baqiya, wale waliobakia bakia wale, hakuna wengine. Kuna mmoja paka kaitwa mimma taraka alu Musa. Du, hao ndio wale waliobakia wale. Kwa hivyo Allah, huu ni si waambie, huu si mwanachuoni wa huku local tu, huyu ni international, sio fahamu. Lakini akizungumzwa mtu wa sunna, kuna zijana zidogo hivi. Wewe fanya adabu, tuna mvi kichwani, fanya adabu. Yani hivi ndivyo wanavyozungumza watu wa sunna. Lakini watu wa inshallah awe ni kijana hayumo katika ilmu, hayumo kabisa. Tunaye hapa Sheikh fulan, kama ile clip ya pale Mina, tunaye pia na Sheikh fulan, wale wenyewe wajua ndani ya nafsi zao kuwa huyu mrongo, sijui wafahamu. Ni kama vile Amr ibn al-As alivyomwambia Musailama, wewe wajua kama mimi najua wewe mrongo, wewe Musailamatul Kadhab, wajua wewe kama mimi najua wewe ni mrongo, lakini wajifanya tu, mimi najua wewe mrongo. Kwa haya mambo yafanyika katika mujtama. Ukisimama na msimamo sawa sawa, utadharauliwa, utapewa, utafanyiwa uadui, utafanyiwa yote. Waraqa amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yati rajulun qattu bimithli ma ji'ta bihi illa udi. Kisha akasema, wa in yudrikni yawmuka ansuruka nasran muazzara, na ile siku atakayokufukuza hapa nikimtaidiriki, basi wallahi nitakunusuru kwa kila njia, nusra kubwa sana nitakupa mimi. Amwahidi hivyo. Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfiya wa fatara alwahyu, lakini Allah akakadiria Waraqa akafa kabla ya ile tukio kufanyika, radhiyallahu anhu. Na hapa kinachofuata katika matukio ni kuwa baada ya kuteremka wahi kwa mara ya kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Jibril amekaa kipindi wahi hauteremki. Bimaana alivyoteremshiwa Iqra kukakaa kipindi hivi kimya. Na huo muda Ibn Abbas radhiyallahu anhu asema kanat ayaman, ule muda ulikuwa ni masiku kadhaa, kakaa hakuna wahi. Na hapa ndipo tukio linalofuata ni kule kuteremkiwa tena na wahi kwa mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ingawa tukio ambalo nitalieleza na mara nyingi ili walauliziwa, inshallah nitakuja kulieleza katika vikao vitakavyokuja kwa sababu ya wakati, kuwa katika Sahih al-Bukhari ani Zuhri, ama wacha nieleze kwa kifupi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ulikatika hata hazina nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka akawa na huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam fima balaghana. Unaona Zuhri manake si sahaba, katika habari zilizotufikia, huznan ghada minhu miraran kay yataradda min ru'usi shawahiq aljibal, yani alihuzunika Mtume sallam mpaka akawa apanda juu ya majabali ataka kujitupa, yani ataka kufanya nini? Intihar, ajiue. Unaona Al-Hafidh Ibn Hajar kwa kifupi, yani kisa manake jamaa, lakini kiko kwenye Bukhari. Bukhari hakutaja hii ni hadithi, ingelikuwa ni hadithi mwingine, si hadithi, ametaja tu katika balaghat za Zuhri. Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari yasema wa hadhihi al-qissatu wa hiya min balaghat az-Zuhri, yani balaghana, balagha nimetufikia habari hiyo, walaysa mawsulan, sanadi yake haikushikana, kwa hivyo hakikuthubutu hiki kisa kuwa wakati ule wahyi ulikuwa hauteremki, Mtume sallam alitaka kujiua, hata akitaka kujitupa Jibrili atokea ambia fanya subra, kisha iwarudi sawa sawa, kisha ataka tena yenda kule juu, nataka kujitupa. Hakufanya hivyo, wala hailingani na utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hailingani na yeye kufanya hivyo alayhi salatu wassalam. Kueta apanda juu ya majabali ataka kujirusha, kisha ambaye subiri yarudi. Hili hali kuthubutu. Kwa hivyo Nishawahi kuuliza swali kama hili lakini halikuthubutu. Insha Allah taala katika kikao kitakachofuata tutakuja kuzungumza kuteremka tena wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa aanze kufanya da'wa, kuwalingania watu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.